Mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie tena karibu kwenye ibada. Amen. Amen. Chukua Biblia yako, daftari lako, kalamu yako sasa. Ujumbe unasema tembea na Mungu ili akutumie kwa mambo makubwa. Tembea na Mungu ili akutumie kwa mambo makubwa. Tembea na Mungu ili akutumie kwa mambo makubwa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Ni wazi kwamba ili Mungu amtumie mtu au mtumishi wa Mungu yeyote, yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anayatazama kwake. Yako mambo ambayo Mungu anayatazama ili akutumie. Viko vitu vingi Mungu anaviangalia kwako. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Mungu hawezi kukutumia tu kama hujakidhi vigezo. Ili akutumie kuna vigezo anaviangalia.
Amina.
Ziko sifa ambazo Mungu anazitazama. Vitu vingi Mungu anaviangalia. Na ukikosa hizo sifa, Mungu hawezi kukutumia kwa chochote, isipokuwa utabaki na historia kwamba Mungu alifanya kwa fulani, Mungu alifanya na nabii fulani, alifanya na mtume fulani. Lakini anatazama vigezo unavyokuwa navyo ili akutumie. Bwana sifiwe.
Amina.
Bwana sifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, Mungu anatazama kutenda kwa uaminifu. Ili Mungu akutumie kwa mambo makubwa, jambo analotazama kwa mtu ni kutenda kwa uaminifu. Unaweza ukatenda ndiyo, unaweza ukafanya ni sawa, lakini Mungu anatazama, je, umefanya kwa uaminifu? Kwa sababu wanaofanya ni wengi na wanaotenda ni wengi, lakini je, umetenda kwa uaminifu? Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.